Pamoja na kwamba tutatoa maoni ya kina baadaye, lakini kwa hatua ya sasa itoshe tu kusema kwamba mkurugenzi mpya aliyeteuliwa ni kada na uthibitisho huko mahakamani kwenye kesi ya kupinga wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Yeye ni miongoni mwa wakurugenzi waliowasilishwa kama wakurugenzi makada wa mfano. Kwa hiyo Mahakama Kuu ilishaona hilo sasa, na ikumbuke kwamba huyu mtu mwaka 2012 Dr. Mahela aligombea ujumbe wa NEC CCM. Sasa leo ghafla anakuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa kina na tutatoa taarifa ya kina muda sio mrefu.
Okay, pengine sasa katika hili maoni yenu ni yapi?
Maoni yetu ni kwamba ni ameteuliwa mtu ambaye ni kada ambaye Mahakama Kuu ya Tanzania ilishakataa wakurugenzi wa aina hiyo kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini ni mtu ambaye hastahili kuchukua hiyo nafasi kwa sababu amekuwa sehemu ya ukada. Tunataka tu isimamiwe na watu ambao hawana upande ili kufanya uchaguzi kuwa huru na wa haki. Sasa anapowekwa mtu ambaye ameegemea kabisa upande mmoja, hatuamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Kimzungumzia Lopita, alikuwa ni wa aina gani?
Alopita ameshapita. Nafikiri huyo sasa hivi hata tukimzungumzia haisaidii. Tumtakie kila la heri huko anakoenda kupangiwa kazi nyingine. Sasa hivi tushughulike na huyu ambaye yupo ndio tutakaye kuwa naye kwenye uchaguzi muda mchache ujao.